Hii ambayo unaiona hapa ni Mercedes Benz Maybach S-Class S500 V12. Moja kati ya gari ambayo ni gari ya heshima sana. Najua umeshapata habari kuhusiana na Mercedes Benz nyingi sana. Kuna A-Class, B-Class, C-Class, E-Class, lakini hii ni Mercedes Benz Maybach. Umeshakujiuliza kwa nini imepewa jina Maybach? Maybach ni kitu gani?
Maybach ni gari ya luxury kutoka Ujerumani ambapo leo hii inaonekana kama ni brandi ya Mercedes-Benz. Ila original kabisa kampuni hii ilianzishwa mwaka 1909 na Wilhelm Maybach na mtoto wake anaitwa Karl Maybach chini ya kampuni ya uzalishaji wa ndege inaitwa Luftschiffbau Zeppelin GmbH. Mwaka 1960 Maybach ikachukuliwa na Daimler Benz ikisimama peke yake kama brandi ya magari ya luxury mwaka 2002 ambapo inashirikiana na Mercedes-Benz. Baada ya mauzo kuwa madogo, Maybach ikaacha kujitegemea na kuwa brandi ndogo chini ya Mercedes-Benz ambayo inamilikiwa na Mercedes-Benz Group. Mwaka 2021 Daimler wakazalisha gari ya luxury sana kutoka Mercedes-Benz S-Class na Mercedes-Benz GLS Class chini ya Mercedes-Benz Maybach.
Pale ambapo unasikia Mercedes Benz S-Class, ile S maana yake ni special. Ni gari ambayo ina vitu vya tofauti kulinganisha na edition nyingine zote za Mercedes Benz. Sasa ni gari ambayo tuko nayo hapa. Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Gari ina vitu vingi, gari nzuri sana. Kitu ambacho nataka nikwambie cha kwanza kuhusiana na hii gari ni hizi light. Light ambazo ukiwa karibu kabisa utaona kuna neno limeandikwa hapa multi-beam LED. Sasa multi-beam LED maana yake nini? Hizi ni taa ambazo pale ukiwa unaendesha gari wakati wa usiku, kwanza kitu ambacho kipo katika hizi light ni light ambazo zinamulika mbali zaidi, lakini pia ni light ukiwa unaendesha, unajua gari nyingine ukiwa unaendesha ukiweka full, akitokea mwenzako inakuhitaji kupunguza ili mpate nafasi ya kuonana vizuri usiku. Lakini hizi ni gari ambazo ukiwa umeweka full usiku unaendesha, kwa sababu ni multi-beam LED, haikuhitaji wewe kupunguza light kwa sababu automatic yenyewe itapungua kuendana na jinsi ambavyo gari nyingine inatokea. Ukiangalia kuna sensa za kutosha 1, 2, 3, 4, 5, 6. Katika upande wa mbele tu peke yake kuna sensa 6 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata usalama mzuri sana wa gari yako. Sasa ni gari ambayo ukishika haya material, hii sio bati kulinganisha na gari nyingine. Mercedes Benz Maybach kama hii hapa ni gari ambazo kwa asilimia kubwa sana bodi yake ni bodi ambayo ni chuma. Kwa hiyo ukiwa umeendesha hii gari, ikitokea bahati mbaya umepata ajali, una asilimia kubwa sana ya kusave maisha yako kwa sababu ni chuma mwanzo mwisho. Nimekwambia kwamba ni gari ambayo ni V12.
Unapozungumzia V12 inamaanisha ni engine ambayo inakuwa na uwezo wa silinda 6 mara mbili, yani pande mbili za engine kila moja inabeba 6 cylinder. Hivyo inafanya kazi mara mbili ya gari yenye V6 au mara moja na nusu ya gari yenye V8. Uwezo wa engine hii ni kwenye kukimbia, nguvu yake na urahisi wa kubadili gia, na hata utumiaji wa mafuta unakuwa ni mkubwa kuliko magari ambayo yana V chini yake. Hii inamaanisha hii ni gari ukishindana na V8 tulizozizoea za Toyota ambazo viongozi wetu wanatembelea, basi V8 itaachwa mapema sana. Fahamu tu ya kwamba kwa mara ya kwanza engine ya V12 ilitengenezwa mwaka 1904 kwa ajili ya boti za mashindano kutokana na jinsi ilivyo na balance nzuri na wepesi wake. Baadaye ikaanza kutumika kwenye luxury automobiles, boti, ndege na vifaru. Ndege zilizokuwa zinatumia engine ya V12 zilitumika sana kwenye vita ya pili ya dunia. Mapema miaka ya 1960 hadi 1990 engine ya V12 ilikuwa inatumika kwenye magari ya Formula 1.
Ukiachana masuala ya engine, mambo kwenye bonnet nini, kuna kitu ambacho mimi binafsi nimekipenda sana katika hii gari. Yaani mara ya kwanza ambapo nimepata habari kuhusiana na hii gari, baada ya kuiona, unajua tumeshazoea magari yetu. Nikawa nimefungua mlango kama hivi, nimeangalia ninavyotaka kuviangalia ndani, kwenye kufunga nikafunga kwa nguvu sana, kumbe haitakiwi. Pale ambapo unatoka katika hii gari umeshuka, unahitaji kufunga mlango, wewe rudishia tu mlango wako kama hivi, alafu uache. Welcome to the future. Na huu ndio uzuri wa kuwa kwenye gari ambayo ni luxury. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba ukiwa kwenye gari pale ambapo ndo umeingia hivi, unapokewa na display ya kwenye dashboard ambayo moja kwa moja itakuonyesha pale, utaona kuna sehemu ya gauge nini, speed, ina speed 260. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa kwamba ni gari ambayo kama ukiamua kufunguka inafunguka kweli kweli. Sasa kuna vitu vingi sana. Cha kwanza kikubwa katika hii gari ni jinsi ambavyo imetengenezwa kwenye upande wa ndani. Kwanza ni comfortability. Ukiwa umekaa dereva kama hivi, una feel una space ya kutosha, lakini pia ni comfort zaidi. Kiti ambavyo kimetengenezwa ni kiti ambacho kingine material yake ni material ya leather, ni leather mwanzo mwisho, na ni leather ya bei mbaya sana, sio leather ambazo wewe unafahamu, ni leather ambazo ni za bei mbaya sana. Kingine ambacho kipo, ukiangalia pia katika design ya kwenye milango, imewekwa leather vizuri ambayo imedaliziwa na uzi mweupe, ipo mpaka katika dashboard huku juu, imekaa poa sana. Ukiangalia steering yake ni steering ambayo ina mixture ya formakers za mbao, design ambao hata katika dashboard kuna sehemu ambako imepita formakers za mbao. Kuna ambient light pia. Ukiangalia katika display utaona kuna light inawaka hii nyekundu. Hii ni ambient light ambayo kwa usiku inaonyesha sehemu nyingi sana katika milango, sehemu za chini humu kuna ambient light ambayo imepita. Na kitu ambacho kipo ni kwamba hii ambient unaweza ukabadilisha color kama unahitaji kuchange color, iwe nyekundu, iwe blue, kuna rangi kama sita fulani hivi ambazo unaweza ukachagua jinsi ambavyo wewe unataka. Na ni gari ambayo kama unaendesha wakati wa usiku, jinsi ambavyo inaonekana kwenye upande wa ndani, hizo ambient light. Ukiangalia juu juu kuna design fulani hivi kama nyota nyota fulani hivi. Ese, kuna vitu vingi sana. Ila kikubwa ambacho nataka nikwambie ni kuhusiana na msikia jinsi ambavyo gari inaitika. Ukiwa umeiwasha kama hivi utaona kuna screen kubwa mwanzo mwisho, lakini katikati imegawanyika. Hapa ni sehemu ya dashboard ambayo dereva inakupa nafasi ya kujua vitu vyako, alafu kuna infotainment screen hii hapa kwa ajili ya kuangalia content zako. Kuna baadhi ya settings pia za gari unaziona hapa, kama unataka kuchange hizo color za ambient zote zinaonekana hapa. Hii ni center console. Ukiangalia hapa kuna sehemu ya gear, kuna option kwa ajili ya kuchange hiyo infotainment screen, kuna cup holders hizi hapa, na ukifungua katikati hapa ya center console kuna sehemu ambayo kuna baadhi ya vitu unaweka ukihitaji kuhifadhi vitu vyako, charge nini, port za USB zote ziko hapa. Kikubwa ambacho nimekipenda na hii center console, center console ambayo inakupa nafasi ya kurelax ukiwa unaendesha gari. Unajua hii ni gari ambayo haikuhitaji ukawa unaendesha lakini bado haupo comfort. Kuwa comfort, relax nini vizuri. Kwa dereva ambaye anaendesha hii gari akiwa na abiria yake ambaye ni co-driver, umempakiza mbele, ana enjoy zaidi kwa sababu kwanza space ipo ya kutosha kutoka katika kiti kwenye miguu chini, lakini pia kuna mpaka mito yake hii hapa. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye nasafiri gari imejaa nyuma na mbele, wa mbele pia anajiachia. Unajua gari nyingine ndio wa nyuma wana enjoy, wa mbele unakuta hakai vizuri kwa sababu ya siti ni ndogo, inakuhitaji labda urudishe sana nyuma ama upeleke mbele ili wa nyuma akae vizuri. Lakini kwenye hii gari Mercedes Benz Maybach haijalishi utakaa vipi, wa nyuma atapata nafasi, wa mbele pia atapata nafasi, na kuna mito hii hapa. Kwa hiyo mtu kama umepakizwa mzee, unakumbatia mito yako ya Mercedes Benz Maybach. Afu hii mto ukiangalia jinsi ambavyo ulivyo, hii sponge yake na leather yenyewe jinsi ambavyo ilivyo. Welcome to the future. Nimepata nafasi ya kuendeshwa kwenye hii gari wakati wa usiku. Jamaa kama ameplay ngoma pale, ule mziki mzee haukukeri. Yani ataweka sauti hata kama ni 50 60, haikukeri kabisa, unazidi kuenjoy. Nikajaribu kuvuta picha ukiwa safarini, unatoka kwa mfano Dar es Salaam unaenda zako labda Dodoma, Mwanza, unasikiza huo mziki, AC jinsi ambavyo inatoka katika hizi vent, AC jinsi ambavyo ilivyo. Bwana, hii gari ndio maana tunasema ni luxury sana. Gari nyingi ambazo ni zina electric chair unakuta settings ziko hapa. Kwa hiyo inakuhitaji sometimes huu mkono kukinzana na mlango wenyewe, lakini katika hii gari Mercedes Benz Maybach settings zote ziko hapa. Mimi binafsi naweza nikasema ya kwamba mtu ambaye anakaa katika siti za nyuma ya hii gari, huyu ndo ambaye amependelewa zaidi, kwa sababu mtu ambaye anakaa nyuma bwana ana nafasi ya kufanya vitu vingi sana. Just imagine siti zote zina mito, hii hapa mito ya Maybach ambayo iko poa, lakini pia space. Unajua ukikaa kama hivi unajiachia kabisa, haijalishi utakuwa ni mrefu kiasi gani, miguu inakupa nafasi ya kukaa vizuri sana. Ukiangalia katika upande wa kioo utaona kuna nyavu. Hii ni nyavu ambayo kama jua likiwa ni kali sana, basi inakusaidia kukinga lile jua lisiingie na wala lisikukere. Unaweza ukaishusha pia hiyo nyavu na ukaamua kupandisha fresh kabisa. Sasa kitu ambacho mimi kimenivutia, ukiangalia katika hii siti kuna hii sehemu ya hapa. Naweza kusema ya kwamba kwa viongozi ambao wana Control ama wanaongoza hii nchi. Hii ni gari ambayo wanastahiki kuwa nayo kwa sababu dereva yuko pale, umempakiza hapa, iwe ni waziri, naibu waziri. Just imagine upo katika hii gari, umechoka, mambo yashakuwa mengi ofisini, unapandisha zako kama hivyo, una set kiti jinsi ambavyo unataka. Hii ni sehemu ambayo unajiachia kabisa, unalala pasipo shaka, na kuna mito hii hapa, kwa hiyo mambo yanakuwa mazuri kabisa. Bwana, welcome to the future. Na kuna center console pia katika siti za nyuma. Hii ni sehemu ambayo ukifungua hapa ni sehemu ambayo unaweza kuweka document zako nini. Kuna cup holders hizi hapa kwa ajili ya kuweka vinywaji. Nimependa jinsi ambavyo zilivyo. Inashuka hivi, kikombe kinakaa vizuri, kama ni glass inakaa vizuri. Hapo inarudi. Na kuna sehemu ya nyuma pia ya kuhifadhi baadhi ya vitu vyako, kama hapa kuna vitabu nini, unaweka document zako fresh. Malundo pia, wengine wanapenda kuweka malundo sehemu kama hizi hapa. Kwa hiyo unaweza kuweka vizuri kabisa. Katika gari zetu nyingi unakuta ukiwa umepanda huko siti ya nyuma hauna mamlaka ya kufanya chochote kile, unasubiri wa mbele wa kuonea huruma. Pale ambapo ukitaka kuongeza ama kupunguza AC unasubiri wa mbele. Unahitaji pia hata kuangalia entertainment zako, unasubiri mtu wa mbele aweze kufanya hicho kitu. Lakini katika Mercedes Benz Maybach kuna screen hizi hapa, kwa hiyo entertainment unajiachia vizuri kabisa. Lakini pia unaona kuna vent, hizi ni vent za AC, lakini kuna sehemu ya kucontrol. Kwa hiyo una control jinsi ambavyo wewe unataka. Umelala, dereva anaendesha, una set jinsi ambavyo wewe unataka na mambo yanakuwa. Najua swali kubwa ambalo unajiuliza ni kwamba hii gari inaingia idadi ya watu wangapi? Unaweza kusema kwamba 1, 2, 3, 4. Of course, ili mkae vizuri, muenjoy, ujiachie kabisa, uwe na maana halisi ya kupanda katika Mercedes Benz Maybach, muwe wanne, kwa sababu kila mtu na sehemu yake. Lakini kama mko watano pia inakupa nafasi ya kukaa watu watano, kwa sababu ni gari ambayo inahitaji watu watano maximum. Hii sehemu ya center console, sehemu ambayo unaweza ukainyanyua kama hivi, alafu hapo pakawa na mtu mwingine watano. Lakini sasa ni kama itatokea kuna emergency kubwa sana, unatakiwa muwe wanne tu, wawili nyuma wawili mbele, ili kuweza kuenjoy. Hii ni gari ambayo kama unafikiria labda unaweza kununua, hapana. Kama unadhani ya kwamba mfuko wako hauko vizuri, naomba wala usiumize kichwa kudhani ya kwamba unaweza ukanunua, lakini kama unahitaji kukaa nayo na kuenjoy, hiko ni kitu ambacho kinawezekana anytime kwa price ile ambayo wewe ambayo wala ufikirii, kwa sababu washikaji zetu wanaitwa Status Car, wao wanayo hii gari, ni gari ambayo wanaikodisha. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unahitaji kutoka, una event, una harusi, unataka hata road trip kusafiri nayo fresh tu, unaenda pale unaweka maelezo yako, washikaji wanakupa charges, wanakupa unakuwa nayo kwa jinsi ambavyo wewe umelipia. Ni kitu ambacho nadhani unaweza uka afford. Wacheke washikaji zetu wanaitwa Status Car. Tembelea page yao ya Instagram @statuscar, page ambayo unaiona hapo. Nimekwambia ni Mercedes Benz S-Class S500, moja kati ya gari ambayo ni nzuri sana. Ubaya ni kwamba ni Mercedes Benz Maybach ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unahitaji kumiliki kwa muda kadhaa, nimekuambia tayari wacheki Status Car. Tembelea page yetu ya Instagram, sisi tunaitwa Snashtz Swahili Tech, lakini pia YouTube channel yetu @SnashtzSwahiliTech. Nenda pale, hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Naomba katika comment hapo chini niambie ni kitu gani ambacho umekipenda, umeenjoy zaidi kuhusiana na hii gari. Welcome to the future.